Nilikuwa namuuliza mama kwamba mama, ulipokuwa na mimba yangu nini kilichokuwa kinatokea? Mama akaniambia, nilipokuwa na mimba yako kwanza niling'atwa na nyoka, na wakati nang'atwa na nyoka nilikuwa sina maelewano mazuri na baba yako. Kwa hata nilipomwambia kwamba nimeng'atwa na nyoka hakujigusa kwa lolote. Ilifika mahala nimezidiwa, natoa tu mapovu mdomoni, ndo akatokea mama mmoja jirani, alikuwa na zile dawa za asili za kunyonya sumu, ndo akanisaidia nikapata uahueni. Lakini mimba yako wewe ilikuwa inaniua, na ulipozaliwa ulikuwa kembamba sana, na ilifika mahala mpaka baba yako akasema, sasa haka katoto kalivyo kembamba haka si utupe tu huko. Mwaka jana mama ananiambia, sikuwahi kujua utanenepa hivi. Kumbe na mimi ni bonge. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema sikuwahi kujua. Mama huyo. Kuna mimba za watoto wengine huwa ni mimba za vita. Ile hatima ya ulichokibeba. Kuna kina mama wengine mko hapa, kuna baadhi ya mimba mlibeba zilitaka kuwaondoa duniani. Lakini mjue tu kwamba mlikuwa hamtafutwi nyie, kilikuwa kinatafutwa mlichokibeba.